Five from Kampala International University, Dar es Salaam. Yeah, tumekuja hapa kwa ajili ya kucheza games in the simple tour ambayo tutaenda Amboni. But kwa games zinaanza toka asubuhi, football, volleyball, netball. Kwa hiyo expecting this evening tuwe na game hapa basketball na wenyeji wetu.
Vipi mapokezi tangu mmeingia mpaka muda ukiwa mnacheza game yenu nyingine?
Well, kiujumla mapokezi hapo very cool, the weather is cool, the environment is very quiet. Unajua ni tofauti na sisi tulipotokea, kwa ushazoea kelele, mbanga, movement nyingi, but huku it's a bit cool, yani ni inafanya your mind relax, you enjoy. Kwa hiyo asubuhi had a workout hapa asubuhi, it was so cool. So you're expecting to have a very good game with these guys.
Na wale wengine ambao huwa mkitoka kuja kwenye michezo kama hivyo, kutembea kama hivyo, wanachukulia kama sehemu za anasa hivyo, kama namna gani, vipi wanachukulia hivyo? Vipi kwenu, kwako wewe ulipoambia bwana, hapa tunatoka tunaenda Tanga kwenda kushiriki michezo tofauti tofauti?
Well, unajua michezo ni sehemu ambayo inaunganisha watu wengi sana, ushaelewa? For instance, unajua hapa tunakutana watu tofauti tofauti, si ndio? Michezo ni sehemu ambayo inatukutanisha sisi vijana. Yeah, tunaweza tuka exchange ideas, tuka change, yani tuka create a friendship, unashaelewa, ambao tunaweza tukaja tukakutana mbeleni, sio? For instance, nimekutana na watu ambao mimi nilikuwa nacheza nao Dizim back then, lakini nimeona hapa. Kwa hiyo michezo si kwamba part ya anasa, hapana, ila it's a good thing. For instance, kama like 90% ya my teammates, they have never been to Tanga. Kwa hiyo ni exposure kubwa kwamba tumekuja Tanga, we learn things, we learn different cultures, kwa sababu ukija hapa unajifunza vitu vingi. Apart from mchezo tu unajifunza pia tamaduni za watu ambao umekuta huku, the way how they live, vitu kama hivyo.
Mi nadhani kwanza kabisa Tanga ni mji wa ukarimu, hiyo ya kwanza nadhani wameiona utulivu nini. Alafu pili tunapenda kuwakaribisha tena kwa mara nyingine. Tumefurahi wao kufika sana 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 kwa sababu tulikuwa hatujapata mashindano kwa kipindi kirefu sana hii tournament. Tumefurahi ujio wao, tunahitaji pia exposure kutoka kwao, kujifunza vitu mbalimbali. Tumefurahi, in short, tumefurahi sana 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 sana.